It's all about D Voice pia. Tuko na producer Trone ambaye ni producer ambaye ameshiriki pia kwenye maandalizi ya album ya D Voice.
Yes. Mm. Mm.
Ameproduce nyimbo tatu. Nyimbo ya kwanza ni Mpeni Taarifa ambayo ni D Voice akiwa amemshirikisha Mbosso.
Yes. Mm.
Lakini pia zile nyimbo mbili ambazo D Voice amezifanya na Zuchu, kwa maana kwamba Nimezama na Bambam.
Nazuchu, okay. Bam bam.
Nimezama na Bambam, yeah.
Okay. Mm.
So tuko hapa anatupa experience yake kufanya kazi na D Voice, lakini pia anamzungumzia D Voice kwa ujumla.
Mm.
Yeye anamuona D Voice ni msanii wa aina gani?
Okay.
Eyo Tron, nani Troni? Ah, Troni.
Ah, Troni.
Kwanza napenda kushukuru Mungu. Kwanza Simba alinikabidhi D Voice, akasema nyie mkikaa mtatengeneza hiti. Kwa hiyo jaribuni kubuni idea, mwe mnaletea mimi idea kwa sababu huyu anataka atoke na nyimbo kama 10. Kwa hiyo muda mwingi sana nilikuwa nashinda na D Voice na nafurahi sana D Voice ana uandishi wake mwenyewe anaandika, na D Voice amekuwa ni mtu fulani ambaye akiwa na idea atakushirikisha. Pia mimi nilikuwa na beat zangu namtumia, tuna discuss, tunajua tutafanya kitu gani. Kwa mimi namuona mbali sana, kama leo tunavyoona hapa ana sauti nzuri na naweza kusema ni talenti. Kwa hiyo mimi nashukuru nimefanya nyimbo tatu kwenye albamu yake. Yeah, nyimbo yake na Zuchu inaitwa Nimezama, Bam Bam na Taarifa ya Mbosso. Kwa hiyo I'm proud of that.
Okay. So unadhani Nasibu pendekezo lake kwa huyu msanii, wewe kama producer kiutaalamu, amependa nini haswa?
Mimi nadhani Simba cha kwanza anaangalia uandishi. Huo na ugomvi wa Simba. Ndio maana wasanii wake wote Diamond anawasikia sana kuna uandishi kwamba ili neno limeleta maana, lina mantiki. Alikuwa anamfuatilia sana katika uandishi, lakini D Voice uko vizuri, anaandika nyimbo zake zote na nadhani hicho kimempitisha. Sauti anayo, anashawishi, idea anayo.
Okay. Lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanaendelea kusupport muziki, wanaisikia, yani mjomba, huwezi kusema unaziba masikio bila kukusikia unatajwa.
Mimi nadhani kwa sasa hivi ndio muda wangu, kama mnavyoona mara anakuja, na nashukuru pia watu wamekuwa wakinisupport, wakinipa moyo, kwa sababu mwanzo nilikuwa nawaza kwamba mimi nitafika hivi. Kwa sasa hivi nimekuwa nikifuatilia, nikikaa na mabazo wananifundisha, nasikiliza, na ndio maana unaona hiti zimeanza kwenda, viewers zinakuwa nyingi, nyimbo zina hiti. Nashukuru sana.
Salute sana mjomba.
Shukrani sana.
Kinyamwezi.